Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chetu cha elimu ya MUSTWALAHUL HADITH, leo insha Allah karibu tena katika kipindi chetu cha tatu. Leo tutazigawa riwaya katika hali mbili. Kuna riwaya inaitwa mutawatir, kuna riwaya inaitwa ahad. Na pia tutamalizia kuzungumzia kipengele cha mutawatir katika darasa yetu hii ya leo. Moja kwa moja tukiingia katika darasa yetu, riwaya tunazozipata katika maisha yetu ya siku zote, habari tunazozisikia katika maisha yetu ya siku zote, wingi wa waelezaji wake wanatofautiana. Kuna wakati tunapewa taarifa, tunapewa habari na watu wengi sana. Unakaa mahala wanakuja watu 10, 15, wote wanakuelezea jambo moja. Kuna wakati mwingine unapata habari kutoka kwa mtu mmoja. Sura hii moja kwa moja inaingiana katika kesi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupangiliwa ahkamu zake. Kuna riwaya ambazo zimepokelewa au zimepokelewa katika vitabu vyetu na wapokezi wengi kutoka kipindi cha masahaba mpaka zinaandikwa na waandishi wa vitabu vyetu vya hadithi tulivyonavyo ni wengi, idadi kubwa. Riwaya hizo zinaitwa mutawatir. Ama zile riwaya ambazo zinapokewa na idadi ya watu wachache, mmoja, wawili, watatu, wanne, riwaya hizo zinaitwa ahad. Kwa hivyo moja kwa moja tunaingia katika kipengele chetu cha mwanzo ambacho tunazungumzia habari mutawatir. Habari mutawatir tumeshamaliza kusema kwamba ni ile riwaya ambayo imepokelewa na idadi iliyokuwa ya watu wengi toka kipindi cha masahaba. Masahaba wamepokea wakiwa wengi mpaka waandishi wa vitabu waliotuandikia riwaya hizi tulizonazo katika mikono yetu ni wengi. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze na taarifu ya mutawatir, kisha tutazungumzia shuruti ya mutawatir, kisha tutazungumzia hukumu ya mutawatir, kisha tutazungumzia aksamu, na moja kwa moja tutazungumzia uwepo wa mutawatir na tutamalizia vitabu vilivyoandikwa katika hadithi hizi za mutawatir. Moja kwa moja tuanze na taarifu ya hadithi mutawatir. Ipi hadithi mutawatir? Hadithi mutawatir ni marawahu adadun kathiru tuhilu adata tawatuhum ala alkadhibi. Hadithi mutawatir ni ile riwaya ambayo imepokewa na idadi ya watu wengi katika kila tabaka, yaani wapokezo wameipokea wengi katika kila tabaka, wingi ambao kimazingira kwamba tunahukumu kwa namna ule wingi ulivyokuja, haiwezekani hawa watu kwamba walikaa mahala pamoja wakaanza kututungia uongo. Kwa hivyo tunazungumzia riwaya mutawatir, tunazungumzia kwamba ni idadi iliyopokelewa na watu wengi kutoka katika kipindi cha maswahaba mpaka waandishi wa vitabu, ambao vitabu vilivyokuwepo hivi sasa wakina Sahih Bukhari, Sahih Muslim na vitabu vingine. Tuchukue mfano wa taarifu hii. Tuna hadithi mashuhuri ambayo sote tunaifahamu. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari. Akasema hadathana Abdullah ibn Muhammad al-Musnadi qala hadathana Abu Rauhin al-Harami ibn Umara qala hadathana Shu'ba an Waqid ibn Muhammad qala sami'tu abi yuhaddith an Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa. Riwaya hii ameipokea Bukhari kwenye sahihi yake kwa mashekhe hao ambao wapo katika sanadi hii. Sanadi hii marawi hao waliokuwepo hapa ni tofauti na marawi wengine ambao tutakuja kuwataja. Mfano kwenye riwaya sahihi Muslim, Muslim bin Hajjaj Muslim pia naye ameipokea riwaya hii, amesema wa hadathana Abu Tahiri wa Harmala ibn Yahya wa Ahmad ibn Isa qala Ahmad. Imam Muslim yeye ameipokea kwa mashekhe watatu. Mmoja Ahmad akasema hadathana, ama wengine wakasema akhbarana Ibn Wahab. Hii hadathana wa akhbarana ni alfadhi za hadithi ambazo insha Allah tutakuja tutazizungumzia katika darasa zetu za mbele. Amesemaje? Amesema akhbarana Ibn Wahab qala akhbarana Yunus an Ibn Shihab qala hadathani Sa'id ibn Musayyib Anna Aba Hurairata akhbarahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Kwa hivyo nayo ni riwaya hii imetoka kwa Abu Huraira, si Abdullah ibn Umar kama alivyopokea Bukhari. Riwaya hii pia ameipokea Ibn Majah Qazwini katika sunani yake kwa riwaya ya Muadh ibn Jabal. Ameipokea Abu Daud Sijistani katika sunani yake kutokea kwa Anas ibn Malik. Ameipokea Tirmidhi katika sunani yake kwa kupitia Jabir ibn Abdullah. Ameipokea Al-Bazzari kwenye musnadi yake kwa riwaya ya Nu'man ibn Bashir. Ameipokea Darimi kutoka kwa Aus ibn Abi Aus al-Thaqafi. Ameipokea Tabarani kwenye Mujamul Awsat kwa riwaya ya Abu Bakarata. Ameipokea Ar-Rawiyani kwenye musnadi wake kwa riwaya ya Tariq ibn Ashyam. Ameipokea Abdurrazzaq ibn Hammam, riwaya ameipokea mursalan, amemdondosha sahaba, lakini sahaba huyo ametajwa na Imamu Tabarani kwenye Mujamul Kabir ana Ata ibn Abi Rabah an Ibn Abbas radhiallahu anhu. Kwa hiyo tunakuta kwamba riwaya hii imepokelewa na marawi 10 waandishi wa vitabu, tukianza na Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Bazzari, Darimi, Rawiyani, Tabarani kwenye Mujamul Awsat na Mujamul Kabir, Abdurrazzaq ibn Hammam na Ibn Majah na Abu Daud Sijistani. Marawi hawa 10 wote wameipokea riwaya hii kwa mashehe wao ambao ni tofauti na mashehe wa mwandishi mwingine mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo riwaya inapokuja kwa wingi namna hii, riwaya kama hiyo inaitwa kwamba ni mutawatir. Kwa hivyo hadithi mutawatir tumesema ni ile ambayo imepokelewa na idadi iliyokuwa wengi. Kikawaida inakuwa ni muhali hawa watu kuwahukumu kwamba walikubaliana kututungia uongo kutokana na mazingira ya wale marawi wenyewe walivyokuwepo. Shurutu za mutawatir, sharti za mutawatir ni zipi? Sharti ya mwanzo, an yarwiyahu adadun kathir. Amesema kwamba hii riwaya mutawatir sharti ipokelewe na idadi iliyokuwa wengi. Wametofautiana watu wa elimu hii ya hadithi, wingi upi utazingatiwa riwaya mutawatir. Kila mmoja ameweka kauli yake ambayo akatea ushahidi, ushahidi ambao hauna alaka ya moja kwa moja na somo hili la mutawatir, bali moja kwa moja linazungumzia habari nyingine, akafanya kama vile kiasi kuishusha katika mutawatir. Kwa hivyo Al-Imamu Suyuti kwenye Tadribu Rawi akasema kwamba aqal ni 10, maana ikhtiyari Imam Suyuti wawe marawi 10, ambayo ikhtiyari hiyo ndio aliyoitaja Daktari Mahmud Tahani. Kwa hivyo tutaona kwamba kwa riwaya tuliyoichukua kwamba tumwakuta masahaba wapo zaidi ya 10 wameipokea riwaya ya umirtu an uqatila nnasa, lakini waandishi pia ni 10. Kwa hiyo kigezo cha kwanza kimepita. Sharti nyingine, an yujadu hadhihi alkithra fi jamii tabaqati sanadi, wingi huu upatikane katika tabaka zote za sanadi. Na riwaya tuliyotolea mfano imekizi kigezo hiko. Kwa sababu gani? Tumeona kwamba kila mmoja katika waandishi hawa aliwataja masahaba mpaka shekhe aliyeipokea kutoka kwake hadithi akaiandika katika kitabu chake ni tofauti na mashekhe wa mtu mwingine katika hawa marawi 10 waandishi wa vitabu niliokwisha kukutajia. Sharti inayofuata ya tatu, antuhila adata tawatuhum ala alkadhibi, kwamba kiali na kawaida iwe haiwezekani hawa watu kutuzulia uongo. Naam, na hali ya kawaida haiwezekani hawa watu kutuzulia uongo. Kwa sababu gani? Hawa masahaba 10 alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alitawanyika kwake na kila mmoja alimfundisha mwanafunzi wake, mpaka waandishi hawa wa vitabu kila mmoja alikuwa katika eneo lake, lakini wote hawa katika hayo maeneo yao wamepokea riwaya umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah au hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Sharti nyingine ya mwisho ya hadithi mutawatir, an yakuna mustanadu khabarihim alhis, iwe hoja mategemezo ya riwaya yao ni hisia, kwa maana iwe tumesikia, tumeona au tumegusa. Kwa sababu gani? Ukisema kwamba mutawatir haitegemei hisi, maana yake itategemea akili, na akili maana yake inapika. Ina maana kwamba kwenye hadithi, kwenye riwaya za hadithi hatutegemei kupika habari kwa kutumia akili yako. Kwa hivyo hata mtu akisema bwana bunia alislamu ala khamsi, tukamuuliza ushahidi wako upi, akasema akili yangu imenituma niseme bunia alislamu ala khamsi, hiyo haitokuwa hadithi. Kwa sababu gani? Amesema ametumia akili yake, na Uislamu hautumii akili, unatumia kuna akili. Yani tunanukuu, hatutumii akili zetu. Naam. Kesi inayofuata, hukumu ya mutawatir. Hukumu ya mutawatir imepewa nafasi kisheria. Riwaya ya mutawatir ni kana kwamba mtu unaliona tukio mbele ya macho yako, kwa hivyo imepewa ulazima Mtu kuifanyia kazi mutawatir, na wala haihitajiki mutawatir kwenda kuhangaika kutafuta ahwali za marawi ili kupata hukumu ya hadithi, hukumu hii ikoje, riwaya hii ikoje. Hapana, bali imepewa hukumu kana kwamba lile jambo unalishuhudia. Ile riwaya wanaokunukulia marawi ikafikia daraja ya mutawatir, inapewa hukumu ile riwaya kana kwamba lile jambo ulilishuhudia mwenyewe au ulilisikia mwenyewe likisema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huna nafasi ya kulikwepa, hutakiwi kulikwepa. Ama vigawanyo vyake viko viwili. Kuna vigawanyo viwili hivi vimegawanyika kwa mujibu wa alfadhi. Kuna mutawatiri kialfadhi na kimaana, yaani riwaya tangu imenukuliwa kutoka kwa Mtume ipo katika tukio moja, lafdhi moja, hawakutofautiana masahaba. Mfano wa riwaya hiyo ni hadithi inayosema man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa'u maq'adahu minan nar. Riwaya hii Dr. Mahmud Tahan anasema wameipokea zaidi ya masahaba 70. Imam Hafidh al-Iraqi, Al-Hafidh al-Iraqi katika kitabu chake Nukati ya kitabu cha Ibn Salah amewaandika masahaba 75 kwa upande wake wameipokea hii riwaya. Lakini Hafidh al-Iraqi ametuongezea nukta nyingine kwamba riwaya hii man kadhaba alayya mutaammida falyatabawwa'u maq'adahu minan nar, kwamba wameipokea wale al-asharatu mubashiruna bil janna isipokuwa mmoja tu, Abdurrahman ibn Auf. Ina maana kwamba hadithi man kadhaba alayya mutaammida, riwaya hii kwa lafdhi hii ni mashuhuri maarufu, ni mutawatir kwa masahaba mpaka inakuja kuandikwa. Pili, mutawatiru maanawi. Mutawatiru maanawi nini maana mutawatir maanawi? Hii ni tofauti na hii ya mwanzo, kwamba hii ya mwanzo lafdhi yake ilikuja moja tangu imenukuliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka imeandikwa. Ama hii mutawatir maanawi maana yake ni kwamba si katika sura hii ya mwanzo, badala yake inakuja tukio hili katika mazingira na matukio tofauti, lakini lina hukumu moja. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono katika dua. Imamu Suyuti amesema kwamba imethibiti riwaya 70 Mtume alikuwa akiomba dua anainua mikono. Kwa hivyo hii kuinua mikono katika dua ni mutawatir, lakini kimaana. Kwa sababu gani? Kila alipoinua mikono si katika tukio moja, katika matukio tofauti. Mtume aliinua mikono wakati anaomba istisqa, anaomba mvua. Mtume aliinua mikono alivyoenda Baqi kwenda kuzuru makaburi ya masahaba zake, aliinua mikono. Kwa hivyo kadiri mushtaraki kwamba ni kuinua mikono katika dua. Kwa hiyo ni mutawatir hii maana ya kuinua mikono na lafdhi kila moja na munasaba wake na tukio lake. Kwa hiyo hiki ni kigawanyo cha pili, uwepo wa mutawatir. Wanavyuoni baadhi yao wamedai bwana mutawatir ni ngumu kuwepo, isipokuwa labda itadaiwa hiyo man kadhaba alayya mutaamida falyatabawwa maq'adahu minan nar. Imam Ibn Hajar Asqalani ameradi kwenye kesi hii akasema bwana mutawatir ziko nyingi sana, na anayesema kwamba hadithi mutawatir isipokuwa labda ni hadithi hiyo moja tuliyotanguliza kuisoma, anayesema hivyo ni imetokana kwamba na qillat ittila, hana upitiaji mkubwa wa vitabu vya hadithi. Lakini unapopitia vitabu vya hadithi ukaja kuchunga zile sharti zilizoweka katika riwaya mutawatir, utakuja kukuta kwamba riwaya mutawatir ziko nyingi. Mfano sisi tumetupata hii moja, umirtu an uqatila an-nas, ni riwaya mutawatir kwa mujibu wa vipengele na vigezo ambazo vilivyoweka katika hadithi mutawatir. Kwa hivyo hadithi mutawatir zipo zilizoandikwa sasa hivi zinakaribia 300, zimo katika vitabu ambavyo vimeandikwa kwa ajili ya riwaya mutawatir tu peke yake. La mwisho tunalomalizia katika darasa yetu hii ni vitabu mashuhuri vilivyoandikwa katika hadithi mutawatir. Vitabu vimeandikwa viko vingi tu, lakini mashuhuri zaidi ni kitabu Azhar Mutanathira fi Akhbar Mutawatir, kitabu hiki cha Jalaluddin Abdurrahman Suyuti. Kitabu kingine ni Qatful Azhar, ni talkhisi ya Imamu Suyuti kwenye kitabu chake cha mwanzo, na kitabu kingine cha tatu ni Nadhmu Mutanathir min Hadithi Mutawatir, ni kitabu cha Bwana Muhammad ibn Jafar al-Kattani. Kwa hivyo hivi vitabu ni katika vitabu ambavyo ukihitaji hadithi mutawatir unaweza kuvipitia ukapata kuona tofauti gani ya riwaya mutawatir na hadithi ahad. Mpaka hapa ndugu yangu mtazamaji, kwa darasa ya leo inatosha. Kwa hivyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tutaonana katika kipindi kijacho.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.